La Polisi limejiandaa vyema na linaendelea kujiandaa ili kuhakikisha amani, utulivu na usalama unakuwepo siku ya sensa ya watu na makazi, yaani tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Lengo likiwa ni kuhakikisha Watanzania wote wanashiriki zoezi hilo muhimu kwa taifa letu bila hofu yoyote ya kiusalama. Ndugu wanahabari, siku ya sensa imewadia. Ni kesho tarehe 23 mwezi huu wa 8 2022. Yamebakia masaa machache. Jeshi la Polisi lingependa kuwajulisha Watanzania kuwa hali ya usalama ni shwari na itaendelea kuimarishwa ipasavyo, kwani mikoa yote askari wameandaliwa vizuri kuhakikisha amani na utulivu vinatawala ili kuhakikisha sensa inafanyika kama ilivyopangwa bila kikwazo chochote kutoka kwa mtu yoyote au kikundi chochote. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi, kwa Watanzania, kama wataona au kusikia viashiria vyovyote vyenye lengo la kukwamisha au kuleta dosari yeyote kwenye zoezi la sensa sehemu yoyote ile, basi asisite kutoa taarifa kwa polisi au kiongozi yoyote wa serikali ili hatua stahiki kwa mujibu wa sheria ziweze kuchukuliwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama nilivyosema, hali ya usalama ni shwari, na kama mnavyojua tunashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Hatuna taarifa yoyote au viashiria vyovyote vyenye tishio la kuleta dosari yoyote ya kiusalama kwa zoezi la sensa. Kwa hiyo kama nilivyosema, Watanzania wajitokeze kwa wingi kama walivyoelekezwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa na wa mikoa na wilaya kwenye hili zoezi muhimu la taifa letu, ili serikali iweze kupanga mipango ya ulinzi na usalama iliyo bora zaidi kwa ajili ya usalama wa maisha yao na mali zao. Katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, hususan katika chuo chetu cha shule ya polisi Moshi, ambapo askari wetu wapya wanaenda kuhitimu mafunzo yao ambayo wamepata takribani miezi 9 katika chuo chetu hicho ambacho nimekitaja. Na kufunga mafunzo yao kunatarajiwa kufanyika tarehe 24 na 25. Tarehe 24 kwa maana ya kwamba kule West Kilimanjaro yatafungwa yale mafunzo ya mbinu za midani, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa waziri wetu wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Injinia Masauni. Lakini tarehe 25 hiyo ndiyo basi pale chuoni tunaweza tukasema main campus ndipo mafunzo yatafungwa rasmi. Nichukue fursa hii kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Tanzania Camillus Wambura kuwakaribisha wananchi wa Tanzania kuja kushuhudia tukio hilo muhimu na la kipekee, kwa sababu ni muda mrefu sana tulikuwa tujaajiri askari wapya. Basi serikali yetu ilitupa nafasi za askari takriban 4,100 na basi waje kushuhudia tunapofunga mafunzo hayo na waone vijana wao ambao wanakuja kuwalinda maisha yao na mali zao, waone jinsi walivyopewa mafunzo na walivyo mahiri katika kutekeleza jukumu lao la kulinda maisha ya watu na mali zao.